Watu wa Mungu, mambo zenu. Leo nataka niongee na wanawake ambao wameolewa. Wale wanawake ambao wanasemaga, mimi mume wangu akinisaliti siwezi kumwacha, hata anisaliti vipi. Cha muhimu mimi amenioa, ameniweka nyumbani, ananipenda, hanidharau. Dada yangu, mdogo wangu, utalia. Utalia na hakuna wa kukufuta hayo machozi. Ninafahamu kwenye jamii yetu ya Kiafrika wanawake wengi sana tumeaminishwa kwamba mwanaume ni kiumbe ambaye hatosheki na mwanamke mmoja. Sijui huyu Mbulula aliyefanya hii research alikuwa amekunywa gongo, I don't know. Wakati alishindwa kutambua kwamba sisi wanawake pia hatutosheki na mwanaume mmoja, ni vile tu tunawaheshimu. Jamani, hatutosheki kabisa. Kama nyie mnajiona mtosheki na mwanamke mmoja, sisi ndo kabisa. Sema tu tunawaheshimu. Hivyo basi, mwanamke mwenzangu, acha kuhatarisha maisha yako kwa kusikiliza maneno ya kipumbavu eti mwanamke anayejitambua hawezi kuacha ndoa yake kwa sababu ya usaliti. Wamesahau kukuambia jambo moja, mimi leo nakukumbusha. Mwanamke anayejitambua anaacha ndoa yake na anakimbia haraka endapo mume wake anamsaliti kwa kuepuka kutumia ARV. Kimbia. Mwanaume akikusaliti usikubali. Kwa nini uendekeze vitu vya kijinga? Kwanza mtu anapokusaliti anaona kabisa tayari ameshakuchoka wewe, kuna kitu una lack. Mpe nafasi aende akafurahie maisha na huyo aliyekusaliti naye. Mpe space my friend, jali afya yako. Afya yako ni bora kuliko kitu kingine chochote. Nina wanawake kibao kwenye inbox yangu wakilalamika wameletewa maambukizi ya virusi vya ukimwi na wanaume zao. Sasa imagine mtu anakusaliti, anakutesa, alafu mwisho wa siku anakuletea maradhi ambayo utaishi nayo for the rest of your life. Hata kama sio for the rest of your life, lakini utaishi nayo kwa muda mrefu. ARV hizi jamani ni vidonge vikubwa sana. Wanasema kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Mimi kitanda hichi cha ARV nakilalia, nakijua kunguni wake, chawa, papasi na kila kitu. Acha kukaa kwenye mahusiano yasiyokuwa na uaminifu. Utatumia ARV for the rest of your life na hakuna mtu atakusaidia hayo machungu. Ni mimi Mentor Cherry, asanteni kwa kunisikiliza. Stay safe na wapenda sana. Ciao.